Ibrahim Class, fight ya Dar Boxing Derby imetamatika.
Yeah.
Tupe tathmini yako kwa ujumla kwa mapambano yote yaliyochezwa usiku wa leo.
Dar Boxing Derby kwamba imekuwa ni nzuri, nimefurahi sana. Na vile pia mtazamo kwamba leo yani na furaha kuliko toka naanza ngumi. Leo nimekuwa nimefuraha sana tofauti na siku zote. Na tumekaanza kusema na leo lakini mimi sinywi pombe. Ila kwa nina kitu ambacho kinaniumiza kwa sababu kuna bondia ambaye nilimtengeneza mwenyewe. Namtafutia ndugu zangu wapige, imada apande kwenye rekodi kimchezo kwanza kuniletea dharau. Kwa hiyo ngumi zimeenda vizuri na wengine nusu la kufa pale, lakini ukiangalia hata ngumi ya Juma Choki na Nasibu. Kwanza napenda kusema kidogo kwamba mimi kwanza watu wako wanataka mimi leo wote wamepigwa. Sasa hizo watanitaka tena.
Nani na nani hao?
Nasibu Ramadhani kapigwa na Juma Choki. Yeye akasema kwamba anasema bwana Nasibu Ramadhani ni bondia mkali sana. Ni bondia mzuri. Yaani tuseme tunashukuru Mungu kwamba hiyo knockdown ndio imempoteza ile. Lakini mechi ilikuwa ni ngumu kwa kwetu sisi kote kote kwa ngumu. Na mpaka nimekaa pale kwa stabili sababu ndugu yangu. Mpaka nikanuka nikaenda kumaliza Choki bwana Choki. Huyo tusimuingilie ndani, pige snap za mbali kwa sababu ukimuingilia huyo anachambua sana. Kwa hiyo
Inaonekana kama timu yenu ambayo mlikuwa mnamuongoza Juma Choki, kama mlikuwa mmeipania sana hii fight.
yani mimi pani hiyo tumeipania na ya Bwanga tumeipania kwa sababu wote mimi niko na mazoezini kina Saidi nani, Saidi Mko nani, Saidi Bwanga na pia kupiga na Juma Choki.
Saidi Bwanga.
Tuko gym moja wote kule Mafia, kwa hiyo tunafanya kazi, yani tunafanya kazi. Sisi bwana hatuna kazi mbovu. Yani sisi kila kazi, kila mechi ni finali kwetu. Kwa hiyo yani mimi nashukuru Mungu kwamba leo nitalala usiku usingizi mzuri. Naweza nikalala siku mbili kwanza.
Umesema leo umefurahi kuliko siku zote kwenye maisha yako. Ni nadhani ni fight ya Saidi Bwanga dhidi ya Saidi Mkola, ama kuna fight nyingine ambayo imekufurahisha tofauti na hiyo?
Fight zote zimenifurahisha ila kuna nyingine kuna zinazidiana. Set ya Saidi Mkola, ya fight ya Saidi Mkola na Saidi Bwanga. Kwa sababu ni bondia ambaye nimemtengeneza mwenyewe. Alafu akaanza kuniletea dharau, ananitaka mimi. Ushakuwa na mtu anamtaka babake.
Ndio natuambia.
Na hii nimempa lazi. Kaenda Ghana juzi kapigwa nusu afe kule. Nusu afe. Watu wamemuokoa muokoa kabeba kakumbata kumbata hata kunyonya. Karudi Tanzania. Kaja hapa anza kuongea afu vile kwamba kumbuka maneno yake yenyewe hayakamiliki. Bwana akigumiza Mwenyezi Mungu amkata maneno mengine kwa sababu anaongea sana, umeona? Kwa hiyo yani watu ambao hawajakamilika wanakuwa na maneno mengi mengi sana, yani hawaeleweki, yani kwamba wana kasoro zao. Kwa hiyo mimi yule kupigwa kwanza sidhani kama leo kesho ataamka. Sidhani kama yani kwamba
Amelia kwenye interview, unamwambia nini?
anamlilia nani? Na kazi kaitaka mwenyewe, analilia nini? Zibisa kazi, mwanamtoa wa kiume analilia nini kizembe? Kapigwa vizuri, kahesabiwa na tena alihesabiwa mbili. Amshukuru Mungu akasema hajaona vizuri. Alipigwa mbili alidondoka zile. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba kwanza mimi nataka apigwe KO. Yani mimi kwa namnuia. Mimi siku yani siongee uongo, siongee unafiki. Kanikosea sana.
Juma Choki mpo uzito sawa. Tunafahamu boxing ni kazi. Ikitokea promoter akiweka kazi wewe na Choki itakuwaje?
Zinalimwa, tunapigana. Si bwana, si ni ndugu. Toka tunaanza ngumi, Juma Choki niko naye, yani tuko kwa Baba Super D, tuko kwa Chalachala, tuko pamoja. Mpaka sasa hivi tena mzangu yukaenda Mbagala, lakini tuko pamoja. Hata ikitokea fight yangu nakumbuka kama nilicheza na Mchina ile, Juma Choki alipanda basi kaja Tanga kanisupport kule kwenye kambi, kanipa swing tukarudi naye pressure. Juma Choki ni mtu ambaye kwani kuna Juma Choki Lolini Jafeti, Saidi Bwanga. Ni timu yangu, ni Ramadhani Migwede, yani tuko wengi, Shumali Mirundi, yani tuko wengi sana timu yangu landa. Nashukuru kwamba tumeshikana, lakini inapotokea kazi sisi tunaangalia hela, si kama tunafanya biashara tu bwana, tunaangalia hela.
Ibra, kulikuwa kuna fight ya Tony Rashid dhidi ya Oscar Richard. Fight hii kwako umeitazamaje na ilikuwa na ufundi wa namna gani?
Kwanza nasema kwamba fight imekuwa ni nzuri. Tunashidi wa leo tumeona anatembea. Nashukuru kwamba alienda kutrain South Africa, karudi kule amembadilisha. Tunashidi sija kuna akitembea ulingoni. Kutembea kwa uwezo. Kisa hivi naona kabisa anapiga jebu, anatembea vizuri. Na Oscar Richard bwana kidogo yani yuko vizuri kwenye gadi na akipiga kaunta zake yani yuko vizuri. Yani mechi ilikuwa ni nzuri ila tu mwisho wa siku mshindi kapatikana. Lakini amejitahidi vizuri.
Nini kinachofuata sasa kwako wewe? Mashabiki wako wamemisi kukuona baada ya safari ya Tanga, sasa watu wamemisi kumuona Ibra kwenye ring.
Nacho tu mashabiki zangu wapendwa wa Tanzania kwa ujumla kwamba hivi karibuni surprise ambayo nitazindua na nyinyi waandishi wa habari mtakuwepo. Nitawaambia Ibrahim Class anapanda ulingoni lini, kwa hiyo wakae mkao wa kula. Na kama wana kiingilio kidogo kidogo anze kuchanganya kidogo wake sababu ya kumuona Ibrahim Class live. Au wakishindwa walipia vingamuzi vya Azam wataangalia hata kama kwa mikoani. Mimi najua watu wanaangalia hata akiwa Marekani wakiwa hapo wananiangalia Ibrahim Class akicheza lazima muangalie. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wanae mikono, chakula kinakuja.
Asante.
Tupo pamoja.